Yeah.
Patana na wengine wako kwa process, na mostly ni wale wa majuu na some celebrities. De moja yenye ilinifanya ni give up kabisa ilikuwa ya Willy Paul. Alimtext, wakachat, jamaa naye akamuitisha kuonana na yeye, wakameet kwake nyumbani kwa dem, and the rest are history.
Oh my goodness, tumefika hapo kwa Lil Pozze alikuwa wait.
Hapo hiyo hadi nakuja na evidence.
Okay, inasemekana Lil Pozze alikuDM na baadaye mkachati mpaka mkakutana na ukampeleka nyumbani kwako usiku wa manane mkifanya mambo. Ehe, chumvi kidogo. Ehe.
Nikupeleke na mtaratara. Niko kingdom. Good. Ndio hizi chat za mimi na Pozze, sawa? Ndio hizi.
Usiku, oh, okay. Top, top.
Ita nini? Itanitoa.
Hapana, twende nalo, nipeleke na mtaratara vizuri. Utuko tu sawa.
Haya.
Eh.
Ndio hii chat ya Willy Pozze ni Oktoba, sawa? Alinitext ya hivyo. Nikamwambia thanks. Akaniambia what's your number? Hiyo ni yake, hata ilishachukua. Hii ni namba yake.
Oh, wow, okay.
Eh, hii si yangu sahi. Akaniambia are you free? Nikamwambia not today. Akakaa siku ingine akanitext today, nikamwambia yeah, maybe today. To meet saa ngapi? Nikamwambia anytime tu niko home. Kwako ni wapi? Nikamwambia Ngong Road. Where exactly? HNB apartment iko wapi? Iko kwa map. Akaniambia that's where I pick you from. Mumeniget? That's where we pick you from.
That's a question.
Yes. Nikamwambia yes. Haya. Akaniambia ndio nionekane we. Nikamwambiaje na nani? Ukiwa na gari nani anakuona?
Kumbe kuna agenda.
Akacheka.
Kulikuwa kuna agenda already. Ehe. Aka.
Akacheka. Akaniambia nitumie hata pics hapa jamani. Nikamtumia hizi mbili. Ikaisha.
E, nimeona guys, tulieni, nimeona neno delete. Nitamuuliza baadaye, nimeona neno deleted. Wewe tuendelee.
I think in your, I think in your time, angalia, nothing deleted here.
Endelee.
Hata yeye ako na hizi chats, mwambie apeane, aonyeshane. Sawa, baadaye si nilikuwa nishapeana simu yangu.
Tuendelee. Ehe.
Akaniambia niko kwa njia alafu ushiki simu. Hiyo yenyewe imetosha.
Ala. Lakini mbona kuambia kwamba nitaonekana najificha, ina maana alikuwa amekujia utamu.
Sidhani no, si yeye ni msanii. Obvious akionekana hapa si watu wataanza kumkurukia nini na nini. Yeye ni msanii anajulikana. Alikuja kwanza, kitu cha kwanza alinipigia, sikujua ni nani, alinipigia na unknown number. Akaniongelesha na kiburi. And I'm like nikakata simu yake. Time nyingine akapiga, sikushika simu yake tena, na hatukuwahi ongea from that time. Mimi na Willy Pozze hatujawahi ongea, hatujawahi patana. Na huyu jamaa akinitext akiniambia nimeona mumeongea mumepatana na Willy Pozze, akikuja sasa kuniuliza huyu Prince, nikamwambia mimi na Willy Pozze hatujapatana, like tulikuwa tupatane but sikushika simu yake. Hata yeye najua nilimwambia sikushika simu yake na tukuwahi patana na Willy Pozze juu aliniongelesha na kiburi, na mimi sitaki mtu ako na kiburi. Mimi nikamwambia bro, enda ukaongelesha wasichana wengine, sio mimi. Ikaishia hapo. Stori za Willy Pozze ni hivyo. Lakini nataka kujaribu kuja kuonyeshana watu mimi ni mtu naenda kwa watu wako na pesa ama watu wanajulikana. Like anataka kuniharibia jina kwa kuonyeshana mimi nilimwacha kwa sababu ya watu wengine, nataka kwenda kwa
Na hata mlikuwa msha break up.
na.